Tumefika kwenye kijiji hiki cha Malula wilayani Arumeru mkoani Arusha mara baada ya kupata hizi taarifa za kijana mwenye umri wa miaka 24 sasa hivi anaitwa Edward Stefano ambaye inadaiwa kwamba alipigwa na mwenyekiti wa kitongoji wa eneo hili na kuumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo sehemu za siri pamoja na kupigwa mpaka ikapelekea utumbo wake kuweza kukatika na baadaye kuunganishwa. Tumezungumza na jeshi la polisi, wamekiri ni kweli tukio hilo limefanyika na wanamshikilia mtuhumiwa ambaye anadaiwa kufanya vitendo hivyo. Lakini pia hapa tunaye balozi wa eneo hili, tutazungumza naye, lakini pia tutazungumza na kijana ambaye amefanyiwa vitendo hivyo pamoja na wale ambao wanamuuguza hapa.
Naitwa Edward Stefani msema kweli, na umri wa miaka 24. Nilikuwa nimetokea kuangalia mpira, nikaingia mahali wanauza kinywaji. Kajua hapo kinywaji changu, naelekea nyumbani nikiwa naongea na simu eneo la Kibaoni, maeneo ya Munio. Mwenyekiti wa kitongoji cha Maretoni akanisimamisha, akaniambia simama. Niliposimama akaniambia unafanya nini hapo? Nikamwambia naongea na simu na naelekea nyumbani. Akanipokonya ile simu yangu na kunikwida shingoni upande wa nyuma na kunivusha lami upande wa pili. Saa hiyo nikaona kama ni utani, akainama chini akaokota jiwe na kuniponda nalo tumboni mara tatu. Walinzi walisaidia pale wa Munio Sheli, lakini aliniburuta na nipeleka karibu na pale kwake. Alinichapa fimbo za mgongoni, siwezi tena hata kuongea kwa sababu alinipiga sehemu za tumboni, ikawa sina tena kauli. Ndio hivyo kijana mmoja anaitwa Kayumba ndiye alikuja kuniokoa pale, ndio akanibeba kunipeleka, taka nipeleke nyumbani. Alivyoniona siongei akajua nimekufa, akaniacha hapo mpaka asubuhi. Ndio
Alikupiga sehemu gani za mwili wako?
sehemu za tumboni ndani, kwa sababu amenipiga tumboni, kumbe nimeumia ndani na utumbo wangu umeungwa, umekatika, figo, mirija ya mikojo, sehemu ya uume imechekiwa na madaktari, ikaambiwa ina shida, na nilivimbia na damu sehemu zote za tumboni. Kwa hiyo yale ambao walionipiga nao kwa kushika mkononi, wala sio kwa kurusha. Ndio
Mlikuwa na ugomvi kipindi cha nyuma?
nilikuwa sina hata ugomvi naye, tena ni rafiki yangu sana. Alishaniomba hata kreti ya soda kipindi cha ubarikiwa mtoto wake hiyo juzi kati, alishaniomba hata kreti cha soda, nikamwahidi nampa, na sina hata ugomvi naye.
Wewe unafanya shughuli wapi?
Mimi ni fundi wa kujenga, fundi ujenzi. Ndio nachoomba tu Mungu kwanza anisaidie nipone, kwa sababu kwa nje naonekana nimepona, lakini ndani sana sana usiku naumwa, nashindwa hata kulala. Yaani unavyoniona hapa, au unavyoniona hapa hivi ndio hivi nalala, ndio hivyo unaona hata familia yangu ni watoto wadogo hawa. Mungu tu anisaidie hata nipone tu. Sauti cha Cha kumwomba Mungu ni kupona kwanza. Na serikali nayo nisaidie, kwa sababu bila serikali kwanza nisingekuwepo hapa.
Edward msema kweli yuko hapa nyumbani kwangu, ameruhusiwa siku ya Alhamisi na jana tulimrudisha kwenda kutoa nyuzi, lakini hali yake sio. Sasa ana watoto wawili, mmoja yuko darasa la awali. Sasa hivi hapa ni mzigo kwangu kwa sababu hakuna jinsi ya kufanya kazi na sidhani kama ataweza kufanya kazi tena, zikiwepo sehemu zake za kiume. Sasa watoto familia hii mbili na mke wake na yeye, sielewi cha kufanya mpaka sasa hivi. Ninaomba serikali iniingie kati kunisaidia swala hili, kwa sababu ni swala ambalo la kuharibu mwili wa mtu kwa makusudi na halina lengo kabisa la kumfanya mwanadamu namna hii. Bandama tumeambiwa apelekwe KCMC au Machame ikatolewe bandama kabisa, kwa sababu kwa sehemu iliumizwa kwa sehemu moja, kwa hiyo haitakiwi ikae pale. Ila wakatuambia daktari kwamba pale Mount Meru hawawezi. Sasa figo nayo ina shida pia, wakatushauri kwamba hii figo ina uwezekano wa kwenda kuibadilisha Dar es Salaam ikawekwa nyingine kwa shilingi milioni 2. Kwa hiyo ndio mkasa tulioko nao hapa. Bado tunamuuguza kwanza mgonjwa, tujue namna gani tena tupate utaratibu kama ni hiyo figo ichekiwe ikaondolewe, lakini kwa kupasua sehemu nyingine.
Labda kuna watu wanaweza kaangalia wakaguswa, labda namna ya kuwasaidia, wanaweza wakakupataje labda?
Mimi wananipata kwa namba ya 0769 29 62 98. 0769 29 62 98. Jonathan Samuel Pallangyo, naishi kijiji cha Malula Kibaoni hapa.
Siku ya tukio huyu bwana siku anapigwa, mimi niliona. Kweli tulijitahidi kuamua, lakini kweli alimpiga. Alimpiga makofi mawili ya mgongoni makubwa. Alichukua jiwe akampiga kwenye chemba moyo tumboni. Baada ya hapo tukaamua ugomvi huo ikawa kama umeisha hapo. Kumbe kwa huyo bwana ikawa haukuisha kwake. Akamvuruta huyo bwana moja kwa moja akampeleka nyumbani kwake pale jirani tu, si mbali sana na hapo. Baada ya kumfika kule ndio huko ndio alienda kumponda zaidi sasa. Wakati sisi tuko pale kwetu pale kazini, akampeleka kule akaenda kumpiga, alimpiga sana huyo bwana kule. Japo hatukuona kule alimpiga na nini, lakini aliyopigwa anaongea kwamba alinipiga tumboni sana na mawe. Alinitoanga na mawe kweli kweli. Basi baada ya hapo akaachwa hapo ikiwa ni usiku. Akaenda bwana mmoja anaitwa Kayumba, alimhurumia katika kupigwa kwake. Akaenda kumbeba huyo bwana akampeleka karibu na barabara, akaenda kumwacha hapo kwa kumsaidia ili asiendelee kupigwa kule. Alipomwacha hapo basi Kayumba akaenda zake. Huyu bwana aliyopigwa alihangaika sana usiku wa hapo. Tulifika kumsaidia kumpa maji, alihangaika sana mpaka pakakucha. Wasamaria pamoja na magari yanayopita barabarani, tulimpandisha kwenye gari akaenda moja kwa moja kwenda kutibiwa. Hali ya huyu bwana aliyoko hapa ni mbaya, sio nzuri. Mbaya, anaumwa kweli kweli. Hali yake ndani ya tumbo analalamika, mpaka imefikia inasemekana bandama ni bovu. Figo vile vile ni ya kutolewa. Hali ya huyu bwana yuko hapa anajikongoja tu, lakini hali yake ni mbaya kweli, sio nzuri.
Ni kweli hilo tukio liliripotiwa pale kituo cha polisi King'ori.
Ndio.
Lakini Busa River.
Ndio.
Lakini tukio lilivyoripotiwa, iliripotiwa tukio la shambulio la kudhuru mwili. Mtuhumiwa alikamatwa na yuko nje kwa dhamana ya polisi pending upelelezi. Na kwani mtu anapotenda jinai anatenda yeye kama yeye, uongozi wake sisi hautuhusu. Uongozi wake sisi hautuhusu. Yeye ametenda jinai, amelalamikiwa, kwa anachukuliwa kama mwananchi mwingine, status yake inabaki pembeni.
Na labda pengine kamanda anatuhumiwa kumshambulia sehemu gani?
Mimi nilipopata taarifa ni kwamba amemshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake. Hakuna specific eneo ambalo linazungumzwa. Ni mara baada ya upelelezi kukamilika, fomu ya polisi namba 3 kujazwa na daktari na victim kuirejesha kituo cha polisi.